Iche.
Eche. Malkia, leo kwa mara nyingine tena tumeonana. Malkia, nilikuwa naomba mkono wako wa baraka, mkono wako wenye nuru. Inawezekana mkono wako ukawa ni mkono wa bahati kwangu, naweza nikafanikiwa mawindo hata bila kutumia nguvu yoyote. Malkia, naomba mkono wako. Asante. Asante Malkia.
Shika hii dawa hii. Endapo utakapofika nyumbani pale, hiyo dawa nenda ukatafute chungu kizuri ambacho hakijatumika kipya, uiweke hiyo dawa, uitome, uinyunyizie, uinyunyizie, kamuulizie jina lake, ila ubini tumie jina la mama yake. Unasikia?
Nakusikia mganga.
Hii dawa inakupa mimi mganga Kiwembe, endapo ukiizingatia utafanikiwa, lakini masharti yako nakupa sharti hili tu moja, naomba ulizingatie. Unanielewa?
Nakuelewa mganga.
Naomba endapo ukimpata huyo kijana, naomba usishikane na mwanaume yoyote.
Malkia, nini? Moyo wangu.
Hivi wewe Ntandi, nilikwambiaje swala la kunifuatilia? Umeshaharibu kila kitu Ntandi.
Malkia, nimeharibu nini mimi?
Ntandi, utalipia. Hivi si nilikwambia acha kunifuatilia? Eh? Si nilikwambia sikupendi, ona umeshaharibu kila kitu Ntandi. Ah! Umeharibu kila kitu Ntandi. Ah!
Asante sana Malkia kwa kofi lako la kushoto, rudi uje nipige na kofi la kulia. Nimejisikia raha sana kwa leo. Ah, shukuriwe sana mizimu ya Itobe. Yeah, nakupenda Malkia na nitajitahidi nikupate.
Tende mwenzako utanifanya mimi nipagawe, usinitende mwenzako utanifanya mimi nipagawe. Oh, I love you baby, I love you mami, I love you baby, I love you. I love you baby, I love you mommy, I love you, I love you, I love you.
Jamani, hizi tofali naona kwamba zimeshatoka nyingi sana, lakini mimi naona kwamba hizi zilizobaki tutazipeleka kwa chifu. Kwa sababu gani? Unajua kuna ile ngome ya upande huu haijamaliziwa kujengwa. Kwa hiyo hizi tuzitoe hizi tofali zote kuzipeleka sehemu nyingine, tupeleke kwa chifu. Sijui ni mnaonaje?
Ni sawa, mi naona hilo wazo ni zuri.
Na muda wenyewe huu umekwenda, inatakiwa tuongeze watu wa kubeba kwa ajili ya kuzifikisha kwa chifu hizi tofali.
Kwani sisi wenyewe tuna uwezo wa kuzimaliza, tuna uwezo wa kuzibeba hata kesho. Kama ikiwezekana kesho tufanye hiyo kazi. Tuzimalizie, tupeleke kwa chifu.
Wazo lako ni zuri kwa kesho, lakini basi sasa hivi tubebe hata tofali chache kwa ajili ya tunapoondoka, tunapokwenda basi tuende nazo.
Na mimi naona hivyo ni sawa, tufanye hivyo.
Basi zitoe kwanza za hapo.
Mambo vipi? Kwema jamani.
Nani
huyu? Si Sungu.
Sasa amebadilika kiasi hichi.
Nisikilizeni, hatuelewi hii mambo ni nini. Amesha katutukana au?
Ina maana amesahau kabisa mila zetu, anasalimia mambo vipi?
Jamani, sikilizeni, tuachane na huyu mtu. Unajua siku zote ungo wenye tundu haupiti mchele. Kwa hiyo asitumize kichwa sana akasababisha tukapoteza muda wa hizi tofali kuzipeleka kwa nani? Kwa chifu. Huyu tutamjadili tu, hamna shida.
Twende.
Haya mambo ya mambo sio katutukana, sielewi.
Mpenzi wangu, mbona usiku? Shida nini?
Meki, nimeshindwa kulala. Nimeshindwa kulala Meki. Naomba unipe hata kidogo tu.
Wewe unakujaje usiku na unajua baba yupo, mama yupo, alafu isitoshe unajua vijana wa himaya hii ya Itobe kama jua amekuona au akikuona itakuwaje? Unajua unanitafutia matatizo lakini.
Meki, fanya unihurumie.
Yaani unakuja usiku wote huu?
Meki, lakini si unajua ninavyokupenda na mimi sio mimi. Ni moyo.
Moyo wapi? Unakujaje usiku hata kama unanipenda? Unakujaje usiku? Na unajua kabisa baba yupo. Hivi unadhani hapa akiniona au akinisikia tasalimika kweli mimi? Unamfahamu baba ni mkali, ni mkorofi hatari. Fanya kitu kimoja tu. Unaweza ukaenda, mimi nitakuja kesho asubuhi. Nitakupa kile unachotaka.
Meki, unaniahidi?
Ndiyo, nakuahidi.
Basi sawa. Fanya hivyo.
Nenda basi, baba sija kutukuta hapa. Baba mkorofi wewe, unadhani unamfahamu. Nenda.
Isungu. Isungu. We Isungu.
Uche.
Salama ndugu zangu, kwema?
Umemuelewa? Isungu. Ina maana haujui salamu ya Itobe? Unatuambia nini hapa? Ina maana umeshatoka kwenye maadili ya himaya ya Itobe. Salamu ya Itobe unaifahamu na unaijua. Labda nataka nikuulize, hilo neno ulilosema na umelirudia na hapa lina maana gani?
Siku ile nilikuwa nawasalimia tu, sikuwa na maana yoyote. Ilikuwa ni salamu tu.
Isungu, ina maana hujui maana ya salamu ya Itobe?
Sikilizeni niwaambie ndugu zangu, inabidi tubadilike. Sawa, tunaenda na mila za kichifu, lakini sasa hivi kuna utandawazi. Kwa hiyo ile ilikuwa ni salamu kama salamu.
Kaa kimya wewe. Unazungumza nini?
Utandawazi ndio nini?
Utandawazi ni mabadiliko ya hali ya nchi. Kwa hiyo hata nyinyi ndugu zanguni ningependa mbadilike.
Utandawazi si ndio?
Utandawazi inabidi tubadilike.
Nataka tukufundishe adabu.
Kwa hiyo mimi kuwasalimia tu nimekosea, si ndio?
Ili urudi kwenye tamaduni ya himaya ya Itobe. Pele, naomba tumfundishe adabu kama himaya yetu inavyozungumza.
Itobe, Itobe. Wewe na bado hujakutana na kifua kama hichi. Mimi ndo nakuua kabisa. Na bado. Bado.
Ahidi moyo wangu nikautoa bila hofu, sikujua mwisho wake ungejaa machozi mengi. Ahadi imebaki hewani, maneno yamegeuka maumivu.
Isungu.
Ahadi nani ataibeba?
Isungu.
Moyo umechoka kusubiri.
We Isungu.
Ahadi ilikuwa ya kweli, lakini mwisho umeacha simanzi. Barabara
Yaani hapa ninavyojisikia kwenye moyo wangu kusikia tu Isungu karudi kwenye
ndoto zimefifia.
Yaani katika taarifa zote ambazo mmewahi kuniletea leo ndo
kila nilichokiamini leo kimekuwa
unajua, kwanza nina furaha nimuone nini
Mimi wako.
Kama ahadi ni maisha, mbona wengine huyaacha njiani?
Katika himaya hii
Machozi yatafuta njia yake, lakini
Tembee na wanawake, yani tembee na wanawake ambao
zitaishi milele. Ahadi imebaki hewani, maneno yamegeuka maumivu. Ahadi nani ataibeba? Moyo umechoka kusubiri. Ahadi ilikuwa ya kweli, lakini mwisho umeacha simanzi. Kama ahadi ni maisha, mbona wengine huyaacha njiani? Machozi yatafuta njia yake, lakini kumbukumbu zitaishi milele.
Unaweza kuwa sawa katika haya maamuzi ambayo unachukua, lakini tukiwa uangalie hapa ni njiani, watu wanapita. Endapo watu wakapita hapa kwa kuona ukiwa unalia, afu hawajui sababu ni nini ambayo inakuuliza, eh? Na je, wasipokijua kipi kinachokuuliza, haujui kwamba utakuwa umejidhalilisha? Unile, mara kadhaa nilikuwa nikikwambia mimi nakupenda, lakini hunielewi. Unile, nishawahi kukwambia usidharau tundu la mtumbwi, linaweza likasababisha likauzamisha mtumbwi. Elewa, chakula cha msibabu hakikosi kasoro. Umeona unayopitia ni maumivu makubwa. Ulidharau tundu la mtumbwi endapo unataka kuvuka ng'ambo, ukadharau maji yanayoingia kwenye mtumbwi. Sasa umezama. Ni mimi pekee ndio na uwezo wa kukuokoa. Jua mimi nakupenda. Mimi ndio shujaa katika himaya ya Itobe ambaye naongea kwa hisia kuwa nakupenda. Mara nyingi nilikuwa nikikwambia kwamba mimi ndio shujaa wa himaya ya Itobe ambaye sintosababisha wewe ulie kiasi hiki.
Mbele za watu wakipita hapo wanakuangalia unalia.
Sifa ya mwanaume shujaa. Hawezi kuvumilia mwanamke akilia kama hivi. Mimi mwenyewe nimeumia.
Tunile, sifa ya mwanaume shujaa hawezi kuvumilia mwanamke akilia kama hivi. Nile mimi naumia. Naumia kukuona ukiwa unalia hivi. Mara kadhaa nilikuwa nikikwambia kwamba mimi nakupenda. Tunile, mimi nakupenda. Sawa, inaweza kuwa mimi wewe unipendi, lakini ishi na mimi hivyo hivyo. Mimi nitakupenda, sitakubali ukiwa unalia hivi. Sawa, ndio mapenzi ni ridhaa, kama utanipa ridhaa kwenye moyo wako nitafika, lakini kama utaendelea kumpa ridhaa yule anayekuumiza kwa sasa, na penyewe ni sawa.
Ntandi, ardhi ambayo nilitarajia kuijenga, watu wenye hujuma wameamua kuipora. Naumia, moyo unauma.
Pole sana.
Naumia mno Ntandi. Yeye ndo aliniahidi kwamba hataoa mwanamke yoyote zaidi yangu. Tazama anachonifanyia, malipo yake. Ntandi, nimeamua kukubalia ombi lako.
Tunile, nashukuru. Nashukuru kwa kunipa ridhaa. Nashukuru kwa kunikubalia.